Siku moja usihangaike na wanaokuchukia. Hawa watu walipogundua Isaka amefanikiwa, wakaamua kumtoa aende mahali ambapo wanajua akienda huko haya mafanikio aliyoyapata hapa hawezi kuyapata kule. Kuna watu wanafikiri mafanikio ulionayo ni kwa sababu ya position ulionayo. Kumbe mafanikio ulionayo hayatokani na position ulionayo. Mafanikio ulionayo yanatokana na Mungu uliye naye. Naongea na watakatifu hapa. Inua mkono wako, sema mafanikio nilionayo yanatokana na Mungu niliye naye na sio nafasi nilionayo. Kuna watu wana nafasi kama ulionayo na hawajapata mafanikio ulionayo. Kuna watu wana nafasi kubwa kuliko ulionayo na hawajapata ulichonacho. Kwa sababu kinachokupa sio nafasi, kinachokupa ni Mungu aliye upande wako. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu hakuna aliyeweza kuwa juu yetu. Kwa hiyo kuna vitu tunavipata kwa sababu ya Mungu tuliye naye. Kwa watu wakajua Isaka wakimtoa kwenye hilo eneo hatapata mafanikio, hatapata hizo baraka, hatapata hayo mambo aliyokuwa anayapata. Kwa wakamfukuza, wakamwambia ondoka kwetu, kwa maana wewe una nguvu kuliko sisi. Wakijua akishaondoka mambo yake yameharibika, wakishaondoka biashara yake imeharibika. Kuna watu wanajua ukiondoka kwenye hiyo kazi maisha yako yameharibika. Kuna watu wanajua ukikufukuza kwenye eneo la biashara mambo yako yameharibika. Ninataka nikuambie jambo moja, wewe unaongozwa na Mungu, wewe unalindwa na Mungu. Popote ili mradi Mungu yupo, unaweza kufanikiwa.